Yeah. Mngetumia bunduki kupiga hawa asingekuwa na shida kabisa. Si mmesikia hata leo nimetangazia kila mtu kwa Kenya. Sio ati ni siri tena. Yeah, nimesema askari mwenye atasumbuliwa ati anapelekwa kotini kwa sababu alitumia bunduki kujichunga ama kuchunga police station ama kuchunga bunge ama kuchunga government office kotini ama wapi, mtu akijaribu kwanza hawezi, because hatuta cooperate. Yeah, we will not cooperate with anybody who is trying to punish police officers who have done their job or protect themselves, protect their life. Hakuna, haitawezekana. Ya pili, police officer mwenye atakuwa na shida yoyote tutamchukulia wakili. Hakuna vile tutawacha ati police officer ahangaike tu peke yake. Na mtaona hiyo maneno ikisonga ikisonga ikisonga. Bora tu usitumie sasa hii nafasi useme haya kwa sababu nitachungwa, wacha niende nitembelee jirani hapo ni test. Hapana. Yani you already know kwa your standing orders what it means. Situation kama hii hata watu 10 ngapi wangeumizwa hakuna shida, because ungefanyia nini sasa police station kama hii? Ana sasa hasara imeenda, bunduki imeenda, place imechomeka, watu wameumia na wananchi sasa wangewao. Ingekuwa
Hata hiyo bunduki itatumiwa kuua wananchi.
Yes, exactly. Like sasa hiyo bunduki yenye imepotea, wewe unafikiria inafanyiwa robberies ngapi wapi? Yeah? So saa hizi wananchi are in danger because of that bunduki imetoka kutoka hapo. Ati wanapewa bondi ya pesa kidogo, alafu wazunguke hapo wakuje tena kupigana na polisi, lazima ikwishe. Tumeelewana? Ile shida yenye inafanya hata polisi saa ingine ipige wakora risasi ni kwa sababu wanashikwa, wanaenda, wanarudi, wanakuja kuchekelea polisi kuambia sasa tulifika wapi, hakuna penye tumeenda. Si ni ukweli? Na tumeambia polisi, mtu yoyote mwenye atakaribia police station piga yeye risasi. Mtu yoyote mtu yoyote atajaribu bunduki. Wa msaada ni sawa, mtu mwenye anataka kuchungwa ni sawa, mtu mwenye anaripoti wakora ni sawa, lakini mtu mwenye anajaribu kuenda kuiba bunduki, ati anaenda kunyang'anya polisi bunduki, shika mtu ananyang'anya bunduki. Hata mtu mwenye anatupiwa mawe polisi anataka kuua polisi, ati atakuja kubembelezwa? Unafikiria bunduki ni mandazi? Lakini wananchi wa area hapa wenye wanakuja kuripoti, mwenye amekuja kukosea nini, mwenye amefanya nini, anaandikiwa, unapeleka kotini, hiyo anapelekwa kotini. Lakini mtu mwenye anakuja kuchukua bunduki, ati mtu atakuja ni mambo ya maandamano. Wakati utataka kujipanga kufanya maandamano yako, kuja hapa ambia OCS niko na maandamano tarehe fulani, nitaanza saa 3 namaliza saa 10, barabara ndio hii nataka kufuata, nitakuwa na placards yangu. Wewe sasa tuna jana Mombasa watu walifanya maandamano na hakuna mtu alishikwa, na tuliwawachia wakazunguka vizuri, wakatembea kutoka one corner mpaka ingine mpaka saa 10, wakaenda nyumbani, wakasalimiana na polisi, wakaenda nyumbani.